Kwa sheria ya Bunge. Kwa hiyo uzoefu tulionao Chuo cha Bahari Dar es Salaam katika utoaji wa elimu na mafunzo ya mabaharia ni mkubwa, na tunaenda na viwango vya kimataifa vya elimu na mafunzo ya mabaharia ambao hivi viwango vinaongozwa na mkataba wa kimataifa wa mafunzo haya unaojulikana kwa kifupi kama STCW 1978. Sasa tunapomzungumzia baharia au watumishi wa melini, wafanyakazi melini, tunakuwa tuna maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza tuna manahodha, eneo la pili tuna mainjinia au wahandisi, lakini eneo la tatu tuna kada saidizi. Sasa hizi kada saidizi ndizo ambazo kwa kipindi kirefu tumekuwa hatuzifanyii kazi pale Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Tumekuwa tukitoa elimu na mafunzo kwa manahodha pamoja na wahandisi. Baada ya kuona kwamba kuna mwelekeo mkubwa sana ya ukuaji ni mkubwa sana wa hili eneo la utalii wa majini, hasa tulipoingia katika habari nzima ya uchumi wa bluu, ndipo tukabaini hizi fursa kama ambavyo kiongozi mwenzangu hapa amezungumza Dr. Florian. Fursa zilizopo pia ni nyingi katika upande wa kada saidizi za mabaharia. Kwa hivyo ndipo ambapo tukaanza kutazama hivi ni namna gani tunapata pia hawa Watanzania ambao watakuwa na sifa na vigezo vya kimataifa vitakavyowasaidia kufanya kazi katika hizi meli ambazo ni za kitalii ama cruise ship, ili waweze kwanza kujiongezea kipato, kwa sababu nafasi za ajira ziko nyingi, kama ambavyo mabaharia, manahodha pamoja na wahandisi wanapata nafasi kubwa ya ajira, vivyo hivyo basi hata hawa mabaharia ambao ni wakada saidizi. Na tumesikia pia kuhusiana na hata mishahara wanayopata. Sasa sisi tuna vijana wengi sana nchini Tanzania ambao hawana ajira. Kwa hiyo tumelitazama kwa mapana yake tukaona kuna haja ya kuingia pia katika utoaji wa elimu na mafunzo kwenye hili eneo la kada saidizi za mabaharia ili tuweze kufungua fursa zaidi za ajira kwa vijana wa Kitanzania. Na hili linaleta msukumo mkubwa sana katika ushirikiano huu ambao leo tunakwenda kutia saini baina ya Chuo cha Utalii na Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Kwa namna gani basi? Sisi Chuo cha Bahari Dar es Salaam tumebobea na tuna ithibati za kimataifa kutoa elimu na mafunzo ya mabaharia, lakini wenzetu wamebobea katika utoaji wa elimu na mafunzo kwa upande wa utalii pamoja na ukarimu. Kwa hiyo tumeona tukifanya kazi peke yetu hatutakwenda mbali kama ambavyo tutafanya kazi tukiwa pamoja. Kwa hiyo ndiyo maana tukaona sababu ya kukaa chini kuzungumza, na tunashukuru sana sana Dr. Florian Mtey pamoja na timu yake ya Chuo cha Utalii walitupokea vizuri. Tunashukuru sana na ndiyo imeleta matunda haya, kwa sababu wangeona wao inafaa kufanya kazi peke yao au sisi kufanya kazi peke yetu, tungebaki hivyo tulivyo. Lakini kwa kuwa tumeliona kwa pamoja kwamba litakuwa na manufaa makubwa zaidi kama tutafanya kazi kwa pamoja, basi leo limeweza kuzaa matunda. Tunakwenda kutia saini mkataba ambao utatufanya sisi timu mbili tuweze kuleta tija zaidi katika habari nzima ya uchumi wa bluu katika nchi hii. Na hilo ndilo lengo la mikakati na mipango ya nchi hii, tukisaidia juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na mipango kabambe ya nchi. Tunasikia habari ya uchumi wa bluu ukipewa kipaumbele, lakini pia tunasikia habari ya ajira kwa vijana. Limekuwa ni swala la kuzungumzwa miaka nenda miaka rudi, lakini kama fursa zipo, basi tunazibainisha hizi fursa ili vijana wa Kitanzania waweze kuziona na kuingia katika kuzichukua hizi fursa ili waweze kupata manufaa ya kiuchumi, na ndiyo itakayopelekea kukwamua familia hizi Pamoja na mwishoni hata kupelekea ukuaji wa uchumi wa nchi. Hawa vijana ambao wanapata ajira nje ya nchi wanalipwa katika fedha za kigeni. Hizi fedha za kigeni maana yake wanakwenda kuzirudisha nyumbani. Wenzetu wanaweka taratibu mzuri tu, mishahara inapopatikana fedha zinaingia kwenye akaunti zilizoko Tanzania. Maana yake tayari tunaongeza mzunguko wa fedha, lakini na ongezeko la fedha za kigeni katika nchi. Lakini na familia za hawa watu wanaowazunguka hawatakaa bure, hawatalala njaa, lakini pia hawatashindwa kwenda shuleni na mahitaji mengine. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba kuna kila sababu ya sisi kuliendea hili kwa bidii kabisa ili tuweze kufungua hizo fursa. Na kwa kuanzia basi, kama ambavyo ameshazungumza daktari hapa Florian, kwa kuanzia tunaanza na kozi za upishi. Mabaharia wapishi.